Katika kipindi cha Bustani la Mawaidha. Sheikh Abu Shuraim.
Naam.
Zamida ndugu.
Alhamdulillah, tashukuru, alhamdulillah, tashukuru.
Ukatutoroka hapa moja kwa moja ukasema kwamba una safari, lakini naona umerudi salama, pia ni kheri kwetu.
Alhamdulillah, ni katika pilka pilka tu za hapa na pale, na ni lazima tukimbie hapa na pale kwa sababu ni majukumu, tumebebeshwa majukumu mbalimbali. Alhamdulillah, sasa ni lazima tuwe wenye kukimbia hapa na pale ili kuweza kuyatekeleza majukumu kama hayo, majukumu ya ndani na nje. Naam. Sana. Kwa hivyo ulimi, wasikilizaji, ni kiungo muhimu sana na ni mali makubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekumilikisha ili uweze kumtaja yeye kwanza, na upate kuzungumza na watu vizuri, na upate kujenga mujtamai. Ndipo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, fadhkuruni adhkurukum. Mwenyezi Mungu asema ya kuwa huo ulimi utumieni katika kunitaja mimi, utumieni katika kuzungumza maneno yangu, kuisomea Qur'ani. Kisha mbele katika sura nyingine, Suratul Baqara, akatuambia waqulu linnasi husna. Kisha pia baada kwa nyinyi ulimi huu au kiungo hiki cha ulimi mutakitumia kuzungumza na mimi au kutaja maneno yangu, kisha pia muzungumze na watu wenzenu vizuri. Musizungumze machafu, musisengenye, musizungumze urongo, musitukane kupitia ulimi kama huu, musikejeli, musidharau. Waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Ukienda katika Surat al-Isra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume, waqul, sema, liibadi, kuambia waja wangu, allati hiya ahsan, waambie maneno mazuri. Sasa ukiangalia utaona Qur'ani zimejaa aya chungu mzima kukwambia wewe uzungumze maneno mazuri kupitia Qur'ani, kupitia kukumbuka maneno ya Mwenyezi Mungu, na pia ukizungumza na wenzako basi uzungumze maneno mazuri. Hata katika kujadiliana na wale ambao si Waislamu, sisi Waislamu tuambiwa ya kuwa yani katika moja ya majukumu tuliopewa sisi Waislamu ni kuwaita wasiokuwa Waislamu katika Uislamu. Lakini pia utaona kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tukiifanya kazi hii ya da'wa, kuwaita wasiokuwa Waislamu katika Uislamu, basi tutumie nini? Maneno mazuri. Wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan, musijadiliane na ahli alkitab, Mayahudi na Manasara, ila jadilianeni na wao kwa maneno mazuri. Sasa kwa hivyo ukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaona ya kuwa jambo hili la kuhifadhi ulimi na machafu, utaona ni jambo ambalo amelipa kipaumbele. Na ulimi, wasikilizaji, tutaona kuwa ndio rais al-a'dham.